Don't attend that. Usiguse hilo begi, sawa? Hilo begi liache kwanza. Huyu mnamtambua? Kama mtambua.
Hebu tulia kwanza, hebu tulia kwanza. Hebu tulia kwanza. Hebu subiri kwanza. Tumepokea taarifa kutoka kwa meneja wa uwanja wa Songwe kwamba kuna tukio limetokea. Tukio la kwanza tukahisi kwamba ni mabomu yalikuwa yametegwa, na tulivyokuja kuattend hilo tukio kushirikiana na idara nyingine, tukaweza kusettle ile situation. Baada ya kuisettle tunaondoka, likatokea tukio lingine la ajali ya ndege. Kwa hiyo na askari wangu pia walishiriki katika kuiweka hali ikakaa kama ilivyo sasa hivi mnaiona iko shwari. Kubwa zaidi ni ushirikiano wa idara zote na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na viongozi wetu pia. Jingine ni kwa wananchi wa maeneo haya. Tunatarajia mambo kama haya yanapotokea kwenye maeneo fulani, wananchi wanakimbilia kwenye yale maeneo kupora na sio kutoa msaada. Kuna matukio mengi yametokea, kwa mfano Morogoro, gari ilivyoanguka kule, wananchi wanakimbilia pale, wanaenda kupora mafuta nini, matokeo yake yakawa ni majanga makubwa. Lakini kwa wananchi wa Songwe wametoa ushirikiano mkubwa na pametulia, hakuna mwananchi aliyekimbilia kwenye tukio. Badala yake tunawafundisha wananchi waendelee kukaa mbali na maeneo ya tukio, na kama wanataka kusaidia waje kutoa msaada na sio kupora.
Naitwa Pius Kazeze. Tulipata taarifa ya uwepo wa bomu lililotegwa katika jengo la abiria. Nilipigiwa simu na mtu asiyejulikana kunipa hizo taarifa, nami nikazidisseminate kwa wadau wengine ikiwemo polisi kwa ajili ya kuanza utaratibu mzima wa kufanya maokozi au kukinga au kuokoa mali na maisha ambayo yangeweza kupotea kutokana na tatizo hilo. Baada tukiwa tunaelekea sasa kustabilize katika tukio la kwanza, tulipokea taarifa ya ajali ya ndege iliyokuwa ikitokea nchini South Africa, mji unaitwa Lanseria kuelekea Khartoum, Sudan. Ilikuwa na idadi ya abiria 55. Ndege hiyo ina aina yake ni DC-9. Ilipata ajali kwa kudondoka baada ya kupata tatizo katika injini wakati wa kutua, ikiwa imeomba kutua kiwanja cha ndege Songwe kutokana na hiyo dharura. Kwa hiyo tunashukuru vyombo mbalimbali viliweza kuitikia baada ya kuvipa taarifa katika kuhitaji kuomba maokozi. Ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, kilichokuwa kinatokea kilikuwa ni zoezi. Hayo yalikuwa ni mazoezi ya kukipima kiwanja chetu na wadau wake kwa mujibu wa miongozo ya uendeshaji wa viwanja vya ndege duniani na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Tunatakwa viwanja vya ndege kufanya mazoezi haya katika mantiki ya uhalisia, si kwa kufanya utani au kwa kufanya mzaha. Kwa hiyo nishukuru na nipongeze wadau wetu mbalimbali, hasa polisi pamoja na uongozi wa mkoa, wameweza kurespondi as if walikuwa wajui kinachoweza kutokea.
Sehemu kubwa tunachokiangalia ni kwamba matukio ya ajali ni matukio ambayo sio mapya, huwa yanatokea. Na ajali zinapotokea huwa lazima pia uwepo watu ambao wanaokoa kutoka kwenye vyombo mbalimbali. Anaweza kuwa ni mwananchi au vikawa ni vyombo vya dola. Kwa hiyo kwa sababu matukio haya ya ajali huwa yapo na yanatokea, kilichofanywa leo ni kupima uwezo wa uwanja wetu, kupima uwezo wa vyombo vyetu, kupima uwezo wa hospitali zetu, kupima uwezo wa vyombo vya kubeba waliojeruhiwa, kupima uwezo wa idadi ya vyombo vyetu katika maokozi, ili tuone kama tuko fit au la. Na ndio maana sasa naweza nikasema kwa haraka haraka vyombo vyangu vya dola pamoja na wananchi wa eneo hili kwa upana wake, pamoja na madaktari wa hospitali zinazozunguka eneo hili, wamejitahidi sana kulibeba hili swala kwa uaminifu na kwa ushujaa mzuri sana. Sasa technical issues Zitazungumzwa baada ya kikao watakachokifanya kesho. Lakini mimi nilikuwa tayari nalifahamu na niliweka kuwa siri na sikumwambia yoyote, hata RPC sikumwambia, ili nione anavyo act. Vyombo vya jeshi la ulinzi la wananchi sikuwaambia, ili nione, na nilikuwa mahali na waangalia nione kama wana act haraka. Nimeshuhudia kwamba kweli wako haraka, na kama mkoa pia kuna uhaba wa vyombo, pia tunapima kwamba hapa iongezeke ambulance, hapa iongezeke fire, hapa tuongeze majeshi, hapa tuongeze kitu gani. Kwa hiyo kupitia zoezi hili na sisi tunapata kujitathmini kwamba ni wapi tuongeze nguvu zaidi na ni wapi tupunguze nguvu zaidi.